Mimi ni Assistant County Commissioner, Isiolo Central Division. Nimetumwa hapa kuwakilisha our County Commissioner kwa ajili ya hii mambo ya public participation. Vile mwenzangu amesema, ilikuwa public participation ya mambo ya cotton and textile na apparel. So tumekuwa hapa kwa sababu hii iko kwa katiba yetu ya Kenya kuwa kila policy ambayo inapitishwa katika hii nchi lazima wananchi wajue. So tumekuwa hapa, wananchi wametoa maoni yao kuhusu mambo ya pamba na pia wameelezea zile challenges zenye zilikuwa kuhusu mambo ya pamba, ya kuwa hakukuwa na policy na pia hakukuwa na ule utaratibu wenye ulikuwa ukifanywa ili kuzalisha hii pamba. Ndio maana hiyo kiwanja, hiyo ukulima, ukuzaji wa pamba ukakuja ukakatika. Lakini saa hii serikali imeweka mikakati ya kuwa inataka kufufua tena kilimo hiki cha pamba, na ikiangaliwa katika historia ni kuwa wakaaji wa Isiolo walikuwa wakipanda pamba. So ndio maana kumekuwa na hii public participation, ndio watu watoe maoni yao, ndio tuweze kuifufua. Na pia kama vile mwenzangu amesema, kukiwa na huu ukulima wa pamba, wananchi wataweza kupata ajira pale, wataweza kupata pesa pale, ndio sasa ekonomi yetu izidi kusonga kusonga mbele. Na pia wamepeana mfano katika sehemu kadhaa kama Lamu ambao wana produce pamba kwa hali ya juu, na pia imesemekana sehemu kama hizo zenye zina produce pamba kwa bei ya hali ya juu, kutakuwa na industry, wanaweza hata pelekewa industry ama granaries ambazo zitakuwa zikikusanya pamba katika hizo sehemu.
Majina yetu Ismail Ali, mimi nafanya na County Government Isiolo kama Civic Education Officer. Leo tumepokea wageni kutoka Department ya Industrialization, wamekuja na civic education public consultation juu ya mambo ya cotton. Na tumefurahia sana. Tumekuwa na ofisi ya DCC, ofisi ya county government na tumepongeza sana kwa sababu tumeona sasa serikali ile program wanasema bottom up, kweli kila kitu siku hizi tunaona tunajua wanahusisha wananchi sana, na hiyo ndio katiba yetu ya Kenya inasema wananchi wahusishwe, na tumefurahi sana kuwa na hiyo kuweka input yetu kwa hiyo mambo ya cotton. Kama mnavyojua Isiolo kuna mahali inaitwa Malkadaka Irrigation Scheme, ilikuwa mahali ambaye inajulikana cotton inatoka huko, lakini kwa sababu ya sababu nyingi siwezi sema kwa media hapa, ilikufa. Ilipokufa tangu hiyo hii ni kitu ya 30 years ago, ilipokufa mpaka sasa haijakuwa revived. Lakini through this hii policy ambayo saa hizi nadhani kwa sababu serikali inaenda na policy, through hii policy itafufuka sasa. Kwa hivyo ni kusema tu tulitoa maoni yetu hiyo kubwa kama county government ili hiyo industry ifufuke ndio iweze kuandika vijana wengi. Kama tunavyojua kwamba serikali ya His Excellency Ruto amesema vijana wengi waandikwe kazi, na vijana mahali wataandikwa kazi ni kwa industry. Kwa hivyo hii department ni muhimu sana, kwa sababu kazi nyingi sana ni kazi kwa industry. Ndio unakuta serikali yetu ya county iko kumaliza abattoir, na one of the abattoir hiyo ita create employment mingi kwa vijana, na ndio tunataka kuambia vijana waende sasa kusoma, kwa sababu hii abattoir kutakuwa na ile mambo ya leather. Hii leather itatengeneza viatu. Kama hatutakuwa na hiyo, tutakuwa tumesomea hiyo na tuko na hiyo knowledge, vijana wengi mtakosa kazi wa Isiolo na watu wa nje watapata kazi. Kwa hivyo kama mnataka tujiprepare, saa hii serikali imeamua kila watu wajiajiri, na njia moja kuajiriwa ni hiyo mambo ya industrialization kama hii saa hii abattoir, hiyo ni one of the industry ambayo itakuwa ya ng'ombe pia. Hiyo ndio tungeliomba vijana wahakikishe wanasoma, na mambo ya cotton ambayo ni kitu kipya kwa vijana Gen Z. Vijana Gen Z wengi hawajaona hata cotton, wanajua cotton ni shati, lakini hawajajua mimea vile cotton inakaa. Ndio tambo tumeambia serikali ya kwamba pia hiyo cotton ikuje kama wa vijana wafanyiwe capacity building ili wengi wajue, ndio ingie kwa cotton.
Kwa majina naitwa Patrick Muniaru. Mimi ni mkaaji wa Isiolo County, Bulapesa Ward, na leo tumekuwa na public participation ambayo inahusiana na mambo ya ukuzaji ama ukulima wa pamba, cotton, na tumekuwa na wakati mzuri kuzungumzia na kutoa maoni yetu ambayo tumeona ni ya muhimu sana katika kaunti yetu ya Isiolo na katika watu wetu, kwa sababu hapo mbeleni tulikuwaga na ukuzaji wa pamba.
hapa Isiolo, eneo la Malkadaka, lakini kwa ajili ya ile mambo ya kuhamahama na mambo ya ufugaji, hiyo ukulima ni kana kwamba ilisahaulika na ikapotea katika kaunti yetu ya Isiolo, na leo tumekuja kuhamasishwa kuhusiana na hiyo ukulima, na kwa maoni yangu mimi ningependa kuomba serikali yetu ya kaunti na serikali kuu washirikiane, wakuje wote kwa pamoja ili waweze kuelimisha wananchi, kwa sababu ile kitu muhimu ambayo tunahitaji ni civic education, watu wafunzwe kuhusiana na ukulima wa pamba na ni njia gani watu wanaweza faidika kupitia ukulima, na pia pamoja na kuwafunza waweze kuwapatia wakulima wetu mbegu, na pia tuko na shida ya maji pia, tukajapata maji ya kufanya hii ukulima, inaweza tusaidia hata sisi tutoke katika hii mambo ya vita na wizi wa mifugo, tuingie katika ukulima, na itakuwa ni jambo la kusaidia sana katika kaunti yetu ya Isiolo. So ningeomba tuwe na mikakati, serikali iweke mikakati ya vile itaelimisha watu na pia vijana sana sana. Vijana wengi wamejitenga kwa mambo na ukulima. Ingekuwa ni vizuri pia vijana wahamasishwe, vijana waelimishwe, wafunzwe mambo kuhusiana na ukulima, na itaweza kusaidia vijana wetu waache kuwa idle, waache kujihusisha na mambo na mihadarati, wawe busy. So mi ningeomba serikali iingililie kati kama vile wametuelimisha siku ya leo, kuwe na mafunzo zaidi.